Zawadi ya uhai ambayo umetupatia katika jioni ya leo. Watoto wako tumekuja kukuabudu tena na kukushukuru. Tunaomba pamoja nasi, tunamwombea mchungaji ambaye umempatia nafasi ya kunena nasi katika jioni ya leo tena. Maneno yote ambayo yatanenwa na kusikiwa masikioni mwetu, tafadhali Mungu wa mbinguni utusaidie kuyaelewa, yawe msaada katika maisha yetu ya kiroho pamoja na kimwili. Tunaamini kila mmoja aliyefika hapa leo atabarikiwa, na mwisho wa somo la leo tukakutukuze tukisema tumekutana na wewe. Tubariki kwa pamoja, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Jana tulipokuwa tunatoka jioni tulikuwa tumefunga kwa fungu la Yohana 16:7-8. Yohana 16 fungu la 7 pamoja na 8. Nitawaomba tena tusome fungu hilo. Tunapoweka sawa juu ya habari ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu aliyotuitia kwayo anaokuja kuifanya. Yohana Mtume anaandika kitabu cha Yohana 16:7-8 maneno yafuatayo: lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Fungu la 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Hiyo 9:10. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkubwa wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu ya msingi ambayo tulisema tutayazungumza kwayo. Habari ya dhambi, anajaribu kusema kwamba ulimwengu wenyewe haujathabiki na hawakubaliani juu ya dhambi. Kristo anakubali kufanyika mwili na ndilo tu tumaini la mwanadamu katika anguko, ili aokolewe kutoka dhambini. Kitabu cha Warumi sura ya 8 nimejaribu kuizungumza tena na nitaizungumza kwa ufupi sana siku hii ya leo napoenda kuzungumza juu ya habari ya haki na hukumu. Warumi sura ya 8 inazungumza juu ya mambo yafuatayo. Adhabu ilikuwa juu yetu, na adhabu hii ilikuwa ni mauti, na laana hiyo ambayo ilikuwa ya milele. Sasa Yesu anachofanya, anachukua adhabu iliyo juu yetu na hukumu yetu. Kwa hiyo anaiadhibu yeye mwenyewe. Sheria ya dhambi ni mauti, na inakuwa kwamba mwili ungetakiwa uhukumiwe. Kwa sababu ya udhaifu wetu, Mungu anaamua kumtoa mwana wake wa pekee ili yeye afe mbadala yetu. Anatuumba au anafanya hivi, anamtuma Yesu katika mfano wa mwili, yaani matendo ya mwili ulio wa dhambi, maana ndivyo ilivyokuwa. Lakini Baba anamtuma mwanaye ili amwadhibu, maana hakika mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anachukua, anabeba dhambi zetu, na torati inamwadhibu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu anabeba hatia hiyo ya dhambi, na akishahukumiwa sisi tunakuwa huru. Sasa tendo la uhuru wetu ndio inahesabika haki ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matendo yetu yanaonekana yenye kustahili machoni pake, kwa sababu Kristo yeye aliye haki anabeba kutokustahili kwetu. Malaki 2 fungu la 10. Malaki 2 fungu la 10. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana? Swali linaulizwa, mbona mnatendeana mambo ya hiana? Kwa nini tunatendeana mambo ya hiana? Ni kwa sababu mwili unakataa matendo ya Roho. Sasa Wagalatia 5:16 hadi 21 anajaribu kutaja matendo ambayo yanakinzana. Hapa yanakinzana na mambo ya rohoni. Kuna kuumana kwingi, kulana kwingi, matokeo yake yamejaa maneno ya uhusuda, maneno ambayo ya hatia zinakabili, na matendo haya ya kimwili yanatusukuma kufanya hatia kama ya dhambi ambayo tunasema fitina, majungu, maneno, umbea, masengenyo na mambo kama hayo yanamkabili mwanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu, maana haki yake ilitolewa. Alifanyika mtu ili kwamba tutambue na tuwe kama alivyo na tuwe kama Mungu alivyotuumba tuwe. Japo shetani alikuwa kwenye njia ya Yesu kila wakati akitafuta amshinde, Yesu alisema hana chochote kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hana chochote kwake. Kwa hiyo alidhamiria kwamba hataitikia majaribu ya adui. Hii kutufundisha kwamba wafuasi wa Kristo tujaachwa tutegemee udhaifu wetu. Alishinda dhambi ili kupitia kwake nasi tupate kushinda. Bwana asifiwe. Na hii ndio maana ya neno Injili. Maana neno lake maana yake ni kwamba sisi tupate kuokolewa. Sasa habari ya hukumu ni hii. Nilipokuwa naanza masomo, kuna siku niliwahi kuzungumza juu ya sherehe za taifa la Israeli. Mnakumbuka?
Ndio.
Mnakumbuka?
Ndio.
Sherehe ya kwanza ilikuwa inaitwaje ile sherehe? Hebu nione ili nitoe zawadi. Sherehe ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Yanaingiaga huko yanatembea, maana wala hayana maana. Sherehe ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Kama mtu anakumbuka. Nilizungumza sherehe tano za Israeli na zilikuwa ni za muhimu kabisa. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Pasaka. Maana yake Mungu anafanya nini?
Anapita.
Anapita. Passover, si ndivyo eh? Tukasema wanafanya nini siku hiyo? Wakiwa wanakula mkate, wakiwa wanakula Pasaka, walikuwa wanafanya nini? Wanakuwa wamebeba vitu vyao, wameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka utumwani. Halo?
Yes.
Baba anaongoza jamaa, wanakula majani machungu, mateso hayo walioyapata wakiwa utumwani, alafu wanakula nyama, hawavunji mfupa hata mmoja, maana ilikuwa inamwakilisha Mungu Yesu mwenyewe kwamba hatavunjwa, na ndivyo ilivyokuwa katika kuangikwa kwake. Alafu damu yake wanaipaka kwenye nini? Mimo ya malango yao, ili adhabu isije ikaingia malangoni mwao. Asubuhi na mapema ushindi ulipatikana.
Amina.
Alafu tukasema sherehe ya pili ni sherehe gani? Jamani, yani mlipita kapaka kabisa kabisa, hamkupata hata kamoja. Sherehe ya pili sherehe gani tulisema? Tulipita tu kapakapa kweli jamani. Watu wa baba. Sherehe ya siku 15, sherehe ambayo ilikuwa ni mfano wa Pentekosti. Hii sherehe walikuwa wakimwabudu Mungu wao wakiwa katika namna ya kujishusha na kujinyenyekeza ili wapate kibali machoni pao. Wanapokaribia kuingia kwenye sherehe, tulikuwa tunaita sherehe ya baragumu, si mnaikumbuka? Ya siku 10, sherehe ya baragumu ambayo inawaandaa katika toba kabla hawajaingia sherehe ya muhimu sana, sherehe ya Israeli iliyokuwa inafahamika sana, siku ya upatanisho. Alafu wakimaliza tulisema sherehe ya mwisho ni nini sasa? Hamna hata anayekumbuka ya mwisho. Makambi. Haya. Sasa leo nataka tuzungumze juu ya sherehe iliyokuwa inatambulika kama sherehe ya hukumu. Wimbo tunauimba sikukuu. Kuna wimbo tunauimba huo? Hebu tuutafute. Nyie wataaluma, hebu tuitafute wimbo huo. Hebu tuimbe kabla sijaenda kufundisha machache katika siku hiyo. Ni 30 na ngapi? 36. Ni tuongozeni tafadhali, tuongozeni watu wa Baba.
25 fungu la 8. Hapa panazungumzwa juu ya hekalu au tunaita Kodesh, maana yake sehemu takatifu. Wote tunafahamu juu ya habari ya hekalu. Hebu nione wanaofahamu juu ya hekalu, wanaojua habari ya hekalu. Hema la kukutania. Asante kaka, utaniruhusu nitatembea. Kamera yako sijui itakuwaje, maana nataka nifanye vielelezo vichache ili hii hukumu ieleweke vizuri. Hekalu lilikuwa limegawanyika sehemu ngapi? Mkono. Hapa tunajifunza Biblia. Sehemu ngapi? Hekalu lilikuwa limegawanyika sehemu ngapi? Hema la kukutania lilikuwa limegawanyika sehemu ngapi? Mama amesema tatu. Mwingine imegawanyika sehemu kuu mbili, ambazo hasa ndizo zilikuwa zina, hii nyingine ni ua wa nje, lakini eneo hasa ni patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Holy and most holy, patakatifu pa patakatifu. Ndani ya hekalu kulikuwa na vitu vya muhimu kwa Israeli, na Mungu aliamua kutumia hivyo kama vielelezo ambavyo vilikuwa vinaelekeza juu ya msalaba. Naomba watu saba waje hapa. Watu saba. Njooni tu, wala sitakwambia chochote. Nitakuelekeza tu kama kielekezo, lakini sio kwamba nakwambia uongee. Usije ukasema siji. Haya. Mrefu kuliko wote naomba. Sawa sawa, ina shida. Saba hawajakamilika, maana wengine wanahisi wataambiwa wafanye kitu fulani. Sitakuambia ufanye lolote. Basi utasimama kaka hapa. Asante. Njoo kaka. Utasimama hapa. Asante. Sijasema usimame wapi, acha haraka. Haya, simama hapa kwangu. Kaka simama hapo. Hapo, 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 hapo. Haya. Kaka njoo. Simama hapa katikati, hapa, hapa. Alafu kaka malizia hapa. Hekalu lilikuwa lina sehemu kuu mbili, lakini ndivyo lilivyokuwa linaonekana. Lilikuwa lina vitu vya msingi ambavyo kwavyo lilikuwa inaelekeza juu ya habari ya hukumu. Moja ni madhabahu ya kafara. Mbili ni beseni au birika. Sawa? Tatu, unapoingia tu ndani ya hema, ndani. Hapo ndani unapoingia tu upande wako wa naitwa nini? Huko kwenu ni wapi? Huko kushoto. Sogea kidogo hivi. Huyu jamaa nilimleta mimi nikampanga hapa. Haya, rudi hapa katikati. Wewe sogea kidogo, kidogo, sogea tu hapa kidogo. Huku ni kinara cha taa ambacho ziko saba. Upande huu sogea kidogo hapa baba. Hapa ni meza ya mkate wa onyesho. Hapa kuna madhabahu ya kufukizia uvumba. Hapa kuna sanduku la agano. Haya, aliyeshika vyote kwa haraka nimpe zawadi. Aka kamdudu nako. Haya, twende. Hapa madhabahu ya kafara. Si ndivyo eh? Tuko sawa. Hapa birika. Sawa. Hapa kinara cha taa. Hapa meza ya mkate wa onyesho 12. Hapa madhabahu ya uvumba, si ndivyo eh? Hapa sanduku la agano au kiti cha rehema. Juu yake kuna vitu vitatu vya muhimu sana. Nini ile? Amri 10, kopo la mana na fimbo ya Haruni. Haya, hapa kafara, hapa, hapa, hapa meza ya mkate wa onyesho, hapa watu wa baba mimi. Hapa
Madhabahu ya kufukizia uvumba.
Uvumba, hapa sanduku la agano lina nini juu yake?
Lina amri.
Amri 10, fimbo ya Haruni.
Kopo la usiseme mana. Kopo la Mwisraeli ili asamehewe dhambi ilibidi atafute mwana-kondoo, atafute njiwa au atafute mbuzi, ila kitu kinachotoa damu. Mnakumbuka Kaini na Abeli? Ni nani aliyetoa mazao?
Kaini.
Kaini. Sadaka yake ilikubalika?
Haikukubalika.
Mua hauwezi kutoa damu, wala magimbi, viogwe haviwezi kutoa damu. Mungu akakataa sadaka yake, akaikubali sadaka ya nani?
Ya Habili.
Maana ni lazima damu ifanye nini?
Imwagike.
Kwa hiyo mdhambi anachukua mnyama au ndege. Hapa inalingana na gharama, fedha, umasikini ulio nao, kiwango chako, lakini lazima utoe damu. Analeta kwa kuhani. Akifika kwa kuhani anasema nimeleta mnyama kwa ajili ya kafara ya dhambi. Kuhani anasema sawa, haina shida, chinja. Kwa hiyo mdhambi anachinja. Akiwa anachinja anaona yale maumivu inamuuma. Okay. Kwa hiyo anachokifanya kuhani, anakusanya bakuli lenye damu. Yeye anachofanya ni kubeba tu damu. Yule mnyama atamweka juu ya madhabahu ya kafara, ila yeye aliruhusiwa kula kipande kidogo cha nyama, ila kingine chote kinachobaki kilistahili kiteketee. Wakati mdhambi anaona mnyama anateketea na maumivu yake, anasema okay, dhambi ina maumivu. Hello?
Yes.
Kwa hiyo inamuuma, hawezi akarudia dhambi haraka, kwa sababu anaona mshahara ungestahili yeye achinjwe, anaona mnyama anachinjwa, inamuuma. Sema kumbe hatia ni kubwa namna hii. Anachokifanya kuhani, anamsaidia mdhambi, maana mdhambi amekosa muunganiko na Mungu. Anachukua karai lake au beseni lake, anaenda kwenye birika. Akifika kwenye birika ni lazima aoshe mwili wake, maana asipoosha anabeba hatia ya dhambi. Halo? Kwa ni lazima aoshe, na asipoosha miguu ina maana amekataa kafara ya Yesu, kifo chake ambacho sisi leo ni ubatizo. Halo? Halo? Watu watatu waje hapa. Au waje watatu waje hapa. Hamtaki, mmegoma. Hata ni wasichana tu, wala haina maana kwamba nitakwambia ufanye. Ni kielelezo tu, njoo mama na wewe, njoo na wewe, chap chap hapa, chap chap. Basi wewe andika haya, njoo. Maana mimi, njoo, njoo. Na watu wamenivimbia hapa. Sema siendi. Sasa watu watatu hawa. Hawa ni watu watatu. Jina lako? Ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana Raheli. Kwa kuwa umempokea Yesu. Hawa ni watu wa aina ngapi? Halo, ni watu wa aina ngapi? Uwe makini ninaposema. Hawa watu wa aina tatu ni lazima wafe hawa. Kwa hiyo ninakubatiza katika jina la Baba na anazamishwa majini. Anasema niko tayari kufa. Anafia nini? Dhambi. Sivyo? Lakini huyu mtu wa kwanza anapokubali kufa, anakufa completely, kikamilifu. Kwa hiyo anapofufuka anasema mimi ya dhambi nimeacha, namfuata Yesu. Roho Mtakatifu anamwezesha kutenda sawa sawa. Huyu amekubali kufa, nenda mama. Wa pili anasema hivi, nimekubali kuzikwa, ila yeye anapozikwa ameacha kifurushi chake pembeni ya ubatizo kisima. Unajua ni kifurushi gani hiki? Hiki kinaombea wakufa mtu. Kimebeba mafurushi. Kwa hiyo akizikwa anafufuka, anasema furushi langu liko wapi? Hajafa. Ameenda huyu, nenda mama. Huyo amebeba vifurushi. Huyu ndiye Kabisa. Kwanza wanahangaika kumbatiza. Mguu umetoka, unasema wewe nakimbilia dhambi. Macho unasema hii bado haijabaki yale mengine. Kwa hiyo mchungaji anang'ang'ana kubatiza mtu, lakini ngoma inasema sifi. Sifi. Yule alikubali kufa, lakini hii inasema mpango wa kufa sinao. Nenda mama. Hawa ndio wanaoenda sasa ubatizo kwenye ile inaitwa nini? Birika. Na kimsingi kielelezo kizuri ni hiki. Kwa hiyo hao wakikataa kufa, nina maana kwamba atakuwa kanisani kama nini? Juzi nilisema kichwa, si ndivyo? Ila kiwiliwili hakipo. Kwenye daftari mtamuona ni mshiriki. Mtoto mmoja aliwahi kupotea, tena amevaa gauni tena lenye maua katikati ya mkutano watu 1500. Sasa maiki imeshikwa na mtangazaji MC. Jamani, kuna kabinti kanaitwa Maria kamepotea, kako katikati, kamevaa nguo fulani. Sasa watu wanaangalia yuko wapi huyo binti. Akafika. Wewe si unaitwa? Sema, mimi sijapotea. Mimi najua nilikuwa nimekaa wapi. Ni pale mbele wazazi wangu sio. Mimi sijapotea. Wao mimi sijapotea. Kwa hiyo mshiriki anakaa kanisani anaonekana hajapotea. Lakini hayupo. Amepotea. Na yuko kanisani ila ameshapotea. Amebaki tu jina la ushirika. Huyu ni mtaalamu wa kuchambua watu. Kama fulani, cheki leo aliotokezea. Kaone kana mikogo kale ka mama. Kanaenda kama kanarudi kanaenda, kaone viatu vyake vya mtumba. Lakini moyoni anasema si ningekipata hiki kiatu. Ni nguo. Ni mshiriki huyo. Halo. Yeye ni mtaalamu. Alafu ni kwa sababu tu hafanyi kazi anachukia watu wengine. Unajua kuna watu nimewagundua kwa sababu ya uzembe wao wanawachukia wengine. Uzembe wao hawapambani. Pambana. Huta hata kuchukia. Unajua kuna watu tu akikuona ila anakuona tu hakupendi, ana dislike you. Yaani amekuona tu. Yaani mara ya ngapi? Unajua kuna mtu akiniangalia hivi na ndevu zangu ninavyoongeza, yaani sikapendi kale kachungaji. Yaani tu sijamkosea lakini hanipendi. Hata usiponipenda. Sitaki unipende. Lakini ngoja nikwambie, wewe una shida ya mwili. Maana wote sisi ni Wakristo. Kwa nini tuwekeane hiana na fitina wakati tumezaliwa na Baba Muungano? Tupambane, tuungane, tuwe wamoja.
Amen.
Kwa hiyo hii ni birika hapa. Kwa hiyo huu ni nini? Kwa lugha nyingine huu ni nini? Ni ubatizo. Na jamani, kielelezo hiki kilikuwa ni msalaba wa nani? Wa Yesu. Nisikilize vizuri. Hapa pembeni tulisema ni nini? Taa. Kinara cha taa. Niko sawa? Hii ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu asiyezima. Hakijawahi kinara cha taa kuzima hekaluni. Kikizima kuna shida. Kwa ni lazima wakati wote makuhani waliokuwa wanafanya kazi wa Walawi wahakikishe kina mafuta muda wote, maana kinamwakilisha roho gani? Halo, tujibizane basi, roho gani?
Mtakatifu.
Haya. Hapa kuna meza ya mkate wa onyesho. Hapa kuna mikate 10 na ngapi? Inawakilisha makabila mangapi?
12.
Na ngoja nikwambie, nitaenda huko nakotoka kutafuta makabila 10. Ilikuwa ni lazima kuhani ale mkate, maana mkate unawakilisha neno la Mungu. Oh yes. Bwana asifiwe. Akimaliza kula mkate, kwa sababu hii ni sadaka tu ile ya daima, inaitwa ibada ya daima, matoleo ya daima ya kila siku. Ile damu anaiweka pembeni ya madhabahu ya kufukizia uvumba. Alafu baadaye anachovya na isopo, mti wa isopo, anamwagilia juu ya, nakumbuka pazia, si ndivyo? Ilikuwa inatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu, anamwagilizia damu. Sasa damu kwa asili inanuka, ili inukie, anachukua chetezo.
Chenye moto wa hekaluni anacho kicha. Si mnaona wale wenzetu, si mnaona wale wenzetu, mtumie kacha cha cha cha, ili panukie humu pasinuke, maana dhambi inanuka. Sasa sitaka patane na ngoja ibadilishe, maana ni maombi haya ya watoto wa baba, ili panukie. Alo, si ndio kwamba atayageuza maombi yenu ili yanukie? Ndicho anachokifanya hapa. Fanya hivi, fanya hivi. Hii ni ibada ya daima. Kuna ibada ya pili ndio inaitwa sikukuu ya hukumu. Sasa nisikilize vizuri. Makabila 12 yote yalikuwa na position zao za kusimama. Huwezi kuingia kwenye kabila la Kitururu kama wewe ni Mchome. Halo, tuko sawa? Huwezi kuingia kwenye kabila la Lawi kama wewe si wa Lawi. Lazima uwe wa Dani au wa Benjamini. Yalikaa makabila matatu kila pande. Mbele, kaskazini, kusini, mashariki, matatu. Na ndivyo tutakavyoingia mbinguni kwa makabila yenye misingi ya malango matatu, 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 matatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza. Ndio maana unakumbuka ni nani alikosea, alichukua vitu akavipeleka kwake kwenye hema lake. Israeli ikapigwa.
Akani.
Akani. Kabila kwa kabila likasimamishwa ili hukumu ipitishwe. Kwa hiyo ni kama mzee Kitururu, mzee Mchome. Wanaletwa kabila langu la Mchome. Wanaletwa koo, zinaletwa nyumba. Kisha maliza nyumba, anajulikana mchawi ni huyo. Piga auawe. Na ni mawe hapo hapo. Na kifusi tu. Na kwa sababu umetenda dhambi, umeingizia dhambi nyumba yako, wote mnaadhibiwa kwa kifo. Ilikuwa ni hatari isiyo kawaida. Mungu alikuwa anaichukia dhambi on the spot, na alikuwa hataki itawanyike. Kwa ina maana kwangu mimi ni Mchome, nimekosea, mke wangu na watoto wangu kifurushi cha mawe na kila kitu, haubakizi nje, maana vile vilivyobaki ni najisi. Leo adhabu ilikuwa ni laini, na huwa nina imagine kama ingekuwa leo watu ungekuwa na vifusi vya kutosha. Huyu baba neema yake imezidi sana. It's so abundantly. Neema yake ni kubwa mno. Na wakati fulani tunaweza tusielewe kwamba neema ya Kristo ni kubwa ajabu. Sasa sikukuu ya hukumu wameshapiga baragumu la siku 10, wamefanya toba, wamemaliza. Sasa inabidi tuingie kwenye hukumu ya adhabu. Ambaye hajajiweka sawa aadhibiwe kifo. Maana tayari nilishatoa neema, nimekupa nafasi ya toba, haujafanya toba, twende kwenye hukumu. Kwa kila kabila linazunguka kwenye hekalu. Halo? Hapa ni lazima walete wanyama wangapi? Si mnakumbuka wale? Ili zipigiwe kura. Mmoja awe wa Mungu na mmoja awe wa nani? Wa Shetani. Sasa hivi. Kwa wanaleta wanyama na kuhani mkuu, na hapa hafanyi kazi mwingine, ni kuhani mkuu. Hizo ibada nyingine zinafanywa na makuhani. Ila kuna hii ya upatanisho ya hukumu ambayo Mungu yuko katikati kwa adhabu, ilistahili awe kuhani mkuu. Hapa juu imeandikwa bampo kwenye uso wake juu ni wa Bwana. Hapa amevaa naivera juu ya kifua chake. Naivera inawakilisha makabila 12 ya Israeli. Ameivaa juu ya kifua chake. Alafu huko chini amefungiwa kamba ambayo ni ndefu inaingia mpaka ndani patakatifu, na amefungiwa njuga ili akifa asiingie mtu wavute. Hapa ni makuhani wawili tu wakuu. Nani? Haruni na Eleazar mwanaye. Halo? Hao ndio walikuwa wanaruhusiwa kufanya huduma hii. Hawa wawili tu, Haruni na Eleazar mwanaye. Wakifanya huduma hiyo, wakishapiga kura juu ya mbuzi wa Azazeli anayetolewa kwa ajili ya shetani, mikono yote ya dhambi inawekwa juu ya mbuzi huyo. Alafu raia mmoja tunamwambia chukua huyu peleka huko. Wanampeleka mbali kusikuwezekana kurudishwa.
Ataliwa na wanyama. Maana yake dhambi zitatwishwa kwa shetani na ataondolewa mbali tena, hakutakuwa na dhambi. Bwana asifiwe. Alafu huduma inaendelea. Kuhani anabeba damu yake, anapita kama ilivyokuwa anafanya kazi. Akifika hapa inabidi afungue pazia, aingie kwenye kiti cha rehema. Ngoja nikwambie, nje wote wako kwenye magoti wanaomba, maana wanajua hapa linaweza likatokea la sasa. Akifa mtu niondoe machozi nisilie, maana nikilia na mimi nitajumlishwamo. Magoti. Yaani hii ilikuwa ni balaa. Baba kama ameanguka, mama ukalia, na wewe unajumlishwa kwenye kifo. Watoto wakilia, na wao wanajumlishwa kwenye nini? Kwa hiyo ilikuwa inakemewa dhambi kuliko kawaida. Sikukuu ya hukumu haikuwa ya kawaida. Sasa Roho Mtakatifu anachokifanya, anaidhihirisha dhambi, anaifunua haki ya Kristo, anatuambia juu ya hukumu. Sasa hukumu ni ipi? Toka mwaka 1844 tunasoma unabii. Yesu aliingia wapi? Patakatifu pa patakatifu. Kwa kazi gani? Hukumu ya upelelezi. Na ingekuwa hapo angerudi, lakini imeshindikana. Anaendelea kupitia jina kwa jina, maana yeye anachukua kofia mbili, kuhani mkuu na kafara. Mtu mungapi? Huyo huyo ni mwanakondoo, huyo huyo ni nani? Ni kuhani. Kwa hiyo akibeba kofia hizi mbili, hukumu yetu sasa inakuwa na afadhali, maana haki ya Kristo inamwambia mwanadamu umesamehewa. Ni watu wa baba hawajaelewa hii jamani, hii bado hawajaelewa. Yaani kinachotokea ni hiki, badala wewe uhukumiwe kifo, Yesu anasema haki yangu, haki yangu inampa nafasi nyingine. Halo, haki ya Yesu inatupa nafasi nyingine. Sasa Roho Mtakatifu anachokifanya tunaambia kuna hukumu. Halo, kuna hukumu, kuwa makini. Na iko mbele. Lakini kumbuka Yesu yuko na yeye. Kwa hiyo hukumu na Yesu vinaenda pamoja. Maana hata hivyo nashukuriwa Bwana, hakimu mkuu. Halo, hivi unaona hivi tu hivi. Yaani jamani, Yesu ni wa ajabu. Jamani, huyu Yesu ni wa ajabu sana.
Amina.
Yeye kafara, yeye kuhani, yeye hakimu, yeye. Nampenda Yesu.
Amen.
Na ndio maana anayekwenda kwa Yesu anapokelewa.
Amen.
Jioni ya leo amesimama kama hakimu, na kwa sababu ni hakimu anajua kutuhukumu, na hukumu yake alishaibeba yeye. Kwa hiyo mimi ninaokolewa kwa sababu ya Yesu. Roho Mtakatifu anachokifanya tu ni kutukumbusha kuna dhambi, kuna haki, kuna hukumu, ila tunaokolewa kwa sababu ya Yesu Kristo. Aliposhinda msalaba, sisi tumeshinda, tunastahili kwake. Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Yuko mbinguni anatuombea. Yuko kwenye hekalu patakatifu pa patakatifu, anafanya huduma ya kikuhani mkuu akituhukumu. Ngoja niwaambie, yako mambo matano yanafanyika. Moja ambalo mwanadamu linamkabili sasa. Moja, huona kuwa, mnaweza mkakaa, samahani, huona kuwa rehema za Yesu ni nyingi sana. Kinachotukabili cha kwanza ni hicho, kwamba rehema ya Yesu ni nyingi sana, ni nyingi ya kutosha ajabu. Hata nikitenda dhambi tu, rehema ya Yesu. Shida ya kwanza inayotukabili, rehema ya Yesu ni nyingi sana, kwa hiyo itatupa nafasi ya msamaha. Shida ya kwanza. Shida ya pili, dhambi za kuzania. Unazania kwa sababu neema yake ipo, ninazania naweza nikaokolewa.
Kuzania. Baba, endelea tu kuweka vitu vyako. Kuzania. Kuzania. Unazania. Yaani unafikiria kama vile unapotezea. Ni kupotezea kwa lugha nyingine. Yaani unazania kwamba basi bado kuna nafasi, kuna nafasi. Tatizo la tatu linalotukabili wanadamu kabisa, niko mbali sana na Mungu, siwezi kuokolewa. Hivi mnaelewa haya mambo ninayosema? Ni kama yanafanana fanana. Niko mbali sana, siwezi kuokolewa. Nilishamtenda Mungu dhambi sana, siwezi kuokolewa. Jambo la nne linalotukabili ni kula chakula katika mchanganyiko, feeding in mixture. Yaani wazungu wanasema a content of sin, a good gift. Nje inaonekana ni nzuri, lakini ndani inafurusha dhambi. Hao ni watu wa ibada wanaokuja kanisani kama sisi hivi, lakini kimsingi nje tunaonekana tunang'aa, lakini ndani tumebeba dhambi. Jambo la tano linalomsumbua mwanadamu, baba, la tano linalomsumbua mwanadamu ni kuona kafara ya Yesu haitoshi. Wanatafuta msaada mwingine. Wanaona Mungu kama yuko mbali sana, hawezi kujibu matatizo yao, hivyo wanaamkia kwa waganga na ngurumo za upako na vitu namna hiyo. Wanaona Mungu aliye hapa kwao is not supernatural, hana power. Mzee Kitula alikuwa ananiambia kitu fulani na make sense. Mungu aliyefanya mambo yake katika ukiwa, katika ukiwa, lakini sio ukiwa katika giza. Hamna formless, hamna, haijaumbwa, anaweza akafanya hata kwetu. Halo, jioni leo ninakualika tena, hukumu inapotangazwa, wewe na mimi tuokolewe.
Amina.
Na sababu Yesu alishafanya yote, hatutaokolewa kama tutarudi tena dhambini. Nguvu ya Kristo kupitia Roho Mtakatifu inaweza ikatufanya tusitende dhambi tena.
Amina.
Yesu anawaalika. Wakati huu tunapoenda kuimba wimbo Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi. Imba wakati unafanya tafakari fulani fupi juu ya dhambi, haki na hukumu.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu
Yesu atusaidie kushinda dhambi.